Nikirejea kwako Bwana Takti, wewe ndio unaimba na ni msanii unaimba vizuri kabisa, hongera katika hilo. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza katika hizi recording label. Kwa mfano tumeshuhudia juzi tu hapa Konde Music Worldwide, wasanii wanaondoka na maneno mengi sana yanaibuka, huku wengine wakisema Harmonize si mtoaji ni baili, lakini wengine wakisema vijana walikosa uvumilivu na ndio maana hata Kings Music hawakukaa. Wewe unadhani tatizo liko wapi? Je, ni kweli Harmonize ubaili umesababisha wasanii wanaondoka, pesa hakuna, au kuna shida kwa wasanii ninyi wenyewe?
Siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu siwezi kufahamu kinachoendelea ndani ya lebo, lakini vile vile kusikiza neno la mtu bila kutoka kwa mtu mwenyewe na kulidhihirisha waziwazi kwamba ni kweli si sawa. Kwa hiyo mimi nadhani tu tuseme kwa lugha nyepesi au Kiswahili fasaha kwamba hawajaelewana, wameshindwa kuelewana. Maelewano yao katika biashara yao haijawa sawia. Ni hilo tu, lakini usimshtumu mtu kwamba Harmonize sijui mbaili, sijui labda au wale wasanii wenyewe labda ndio wanazingua, labda wanataka vitu vikubwa wakati bado hawaja. Hapana, hatuwezi tukalaumu hivyo kwa sababu huwezi ukajua amekubaliana na nini na kimetokea nini. Yeah, ni hicho.
Nafasi ikajitokeza, Takti, njoo hapa Konde Music Worldwide, unaenda?
Yeah, Konde Music ni lebo kubwa Africa na East Africa. Kwa hiyo yeah, natamani kuwa pale. Yeah.
Kitu gani cha tofauti ambacho unahisi Konde Gang kipo na wewe ukienda ukaongeza cha kwako ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia mtafika mbali zaidi? Kitu gani cha ziada ama cha tofauti ambacho unakiona chini ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang?
Uwezo. Mimi naamini lebo ya Konde Gang na viongozi wake yeah, wanaweza na waamini. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba pale wakipata mtu kama Takti, yeah, tunaweza tukaisogeza, kwa sababu unapokuwa katika lebo unakuwa unasogeza vitu viwili. Kwanza unajisogeza wewe na unasogeza lebo pia. Kwa hiyo nadhani kama nikienda pale Takti, nadhani tunaweza kufika mbali zaidi. Yeah.
Wanasema Mungu huwa anaweka kitu cha tofauti kwa kila mtu, hata kama mnafanya vitu vinavyofanana lazima utofauti uwepo. Kitu gani alichonacho Takti cha tofauti ambacho anaweza kusema mimi nikiitwa sasa, nikienda pale tukiungana na ule uongozi ambao nauamini tutafika mbali zaidi? Kitu gani cha tofauti ambacho Takti anacho?
Kitu cha tofauti ambacho Takti anacho kwanza kabisa ni uwezo wake wa kuimba. Na cha pili ni uwezo wake wa utunzi. Yeah, kwa sababu naandika sana. Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu ambavyo nahisi nikishirikiana na uongozi wa Konde Gang, yeah, tunaweza tukafika mbali.
Ni nyimbo ngapi ambazo umeshazirekodi au pia umeshashoot au umeshapata video na zinapatikana vipi?
Nyimbo ambazo nimeshazirekodi ni nyimbo 8, lakini nyimbo ambazo nimeshazitoa ni nyimbo 2, Goma na Hina Mwachia Mungu. Lakini pia hizo nimeziweka kama intro, kama utangulizi. Lakini nina midundo ambayo iko stock ambayo pia nahitaji kuitoa, ya kwa sababu mashabiki zangu, lakini kwanza nimeanza na hizi niangalie zitafika wapi. Sasa ina maana kama wamependa hizi ambazo nimezitoa kama sadaka ambazo nimepanga kuwapa kama zawadi, nayo sijajua itakuwa naona ukali kiasi gani, kwa sababu hizo mimi nimezifanya kama hata niwape hiyo nione kama niwaonjeshe, lakini mzigo kamili huko ndani.
Kama uwaonjeshe, hebu na sisi tuonjeshe basi tuone, je, yaliyomo yamo.
Okay. Nikianza na Goma. Ndo nyimbo yangu ya kwanza kutoa ambayo inaenda oh yeah, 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 na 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 yeah. Yeah, mara kwanza nilikona tukipita, umbo namba 8 kipotabo sinyorita, abada nambuka nipo sita vipicha, tatu na kuhitaji kweli siwezi kuficha. I like you dance, I like you see, oh yeah, yeah. I like you face, like you show me, oh yeah, yeah. I say Goma, yeah, alisakata hilo Goma, yeah, yeah. Kwa midadi Goma. Yani kambuzi kagoma, yeah. Ukinitazama moyo na nikitandani, dede nasimama naji hapo.
Hii ndio unasema inaitwa Goma.
Yeah, hiyo inaitwa Goma.
Imekaa kama club bang fulani hivi.
Yeah, hiyo ni kwa ajili ya kubang na nilikuwa na pendekezo ya kuifanya wewe ya kwanza kwa sababu unajua mara nyingi nilikuwa nikipata show hata kabla sijarekodi nilikuwa nimeanza kupata show, watu wanajua tunaimba, njoo kwenye show basi hapa uimbe, nilikuwa naimba live. Kwa hiyo nikaona hapa kabisa ili Kumaintain show ili iweze kuwa pambe, acha kwanza niwape ya kubeng ili inapokuwa stejini show iwe pambe. Kwa hiyo nikaitoa ngoma ya kwanza, lakini pia nikaona ngoja niweke tena ubunifu mwingine katika ngoma ya pili ili mashabiki waone kwamba mimi naweza nikafanya vitu tofauti, kwa sababu mimi naimba muziki wote, hata singeli naimba. Yeah, lakini nimeamua kwanza kutoa ngoma za eneo tofauti na inayokuja pia iko tofauti. Kuna sweet reggae, kuna nini, kwa hivyo kuna mambo mengi. Kwa hiyo nimeamua kutoa ile ngoma ya kwanza kwa sababu ya kufanya mashabiki wafurahi kwanza. Alafu baada ya hapo ndo niwaingize mchezoni.
Aise, hongera sana. Binafsi sina shaka na ndugu Takti kwenye uwezo, nimeona na nimeshuhudia tangu awali akiimba, lakini nisikufiche, katika masikio yangu nadhani sijasikia nyimbo zote, ila namwachia Mungu, inaweza kuwa ni nyimbo yangu bora kabisa. Kama unabisha ndugu mpenzi msikilizaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, isikie hapa Takti akiipiga live. Hebu tunaomba tu bless na namwachia Mungu ndugu yangu.
Yeah. Yeah. Mwenzenu ndo kila kukicha natabika, majanga ndo yanazidi kunifika, naumia roho mtani navyodhalilika, yani sina pakula pakulala usiku kifika, sawa hata mupenzi lonaye ashanitosa mazima, akasema taktijikatae kwangu mechina, na penye riziki ni sawa pakosa gifitina. Hey, yeah. Ama nyota yangu chafu nyota safi shazima. Oh, dunia. Pause.
I say, give it up kwa Takti bana. Ni moja kati ya watu ambao uwezo upo, binafsi sina shaka sana, nadhani ni milango tu kufunguka. YouTube anapatikana kwa jina hilo hilo, Takti What It Is ni jina ambalo anapatikana katika YouTube channel yake, unaweza kumsupport kwa namna yoyote ile. Takti, unadhani ni kitu gani ambacho, of course ni msanii mchanga ambaye unachipukia na unatamani kufika mbali zaidi, lakini haimaanishi huoni mambo yanayoendelea katika tasnia yetu kwa sasa. Unadhani ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya ili tuweze kufika level za mbali zaidi? Tumeshuhudia Nigeria, Afrika ya Kusini, Ghana na mataifa mengine ya Afrika yakifanya vizuri duniani. Unadhani sisi tunakwama wapi?
Mimi nadhani ya, ni kweli mataifa mengine wanafanya vizuri sana katika muziki, hususan katika Afrika, Nigeria wanafanya sana vizuri. Lakini mimi nadhani ni kikubwa ni ushirikiano wao baina ya wasanii kwa wasanii na support pia ambayo inatoka kwa mashabiki zao. Ya, nadhani hicho ni kitu kikubwa ambacho kinafanya wenzetu wafike mbali tofauti na sisi. Unajua sisi wa Tanzania, unajua bwana Mswahili maneno sana. Mswahili ni maneno sana, lakini pia chuki chuki hizi sio nzuri na zinafanya mziki wetu usiwe mbele sana. Kama tuko mbele lakini si sawa na mataifa ambayo yameendelea. Lakini pia kwa upande mwingine pia naweza nikaigeuza kwamba kuna baadhi ya chuki ambazo, na si chuki tuseme, ila ni wenyewe wanaita bifu. Kama kuna baadhi ya bifu pia ambazo zinakuwa zina tija katika muziki wetu, kwa sababu leo hii sijajua bila ugomvi wa Diamond na Kiba muziki wetu ungekuwa wapi mpaka sasa hivi. Umeona? Lakini pia baada ya ugomvi wa Diamond na Kiba ukaingia ugomvi wa Diamond na Harmonize, na sijajua tena na ugomvi wa Diamond na Harmonize umezidi tena kusogeza tena muziki wetu mbele. Kwa hiyo imagine kama kisingekuwepo hicho kitu tena ingekuwaje? Kwa hiyo unakumbuka, unajua kwamba kuna baadhi ya ugomvi za wasanii ambazo zinaendelea ambazo zinatija katika muziki wetu. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni support ndio inayohitajika kati ya vyote hivyo, kwamba gombaneni, piganeni, muziki ufike mbele, lakini mwisho wa siku ni kuungana. Umeona? Mimi nafurahi sana au napenda sana kwamba mfano Melody anafananishwa na Marioo, tuposti wasanii wote. Umeona? Au Melody anafananishwa na Marioo, tusiposti. Ila Melody anapofananishwa labda na msanii kutoka nje, Watanzania wote waposti. Diamond anaenda kuchukua tuzo nje, hata Alikiba posti. Umeona? Chuki ziwe ndani, kwa sababu chuki zinafanya mimi nikikuchukia wewe na maana nitafanya kitu kikubwa kukuzidi wewe, ambacho kitu kikubwa ndio kitakuwa kinaleta tija mpaka nje, kitaenda nje kwa sababu ni kikubwa, wakati mimi nimekifanya ili kwa ajili ya kukomesha wewe. Kwa hiyo hizo ni chuki ambazo zina tija. Kwa hiyo tukirudi ndani kwa ndani, Hivyo vitu vifanyike, lakini tunapokuwa nje ambapo tunahitaji muziki wetu ufike, basi support iwepo. Yeah, nadhani ni hiyo. Tukifanya hicho kitu tunaweza tukafika mbali kama wenzetu walipofika, kwamba wenzetu wanathaminiana sana. Leo hii nasikia, sijawahi kufika, ila waliofika wanasema kwamba ukienda hata katika klabu za Nigeria, za Afrika Kusini, nyimbo za Kitanzania zinazopigwa au nyimbo za nje ya nchi yao ni chache sana ukilinganisha za wasanii wao wa pale. Ila leo hii mimi nakuruhusu nenda klabu yote ya Kibongo, alafu kaa nusu saa, andika ngoma ambazo unazisikia pale, utazisikia kama hujazikuta za kibongo bongo 10, alafu za nje 100 na umeona. Kwa hiyo ni unaona sasa kwamba bado kuna sisi wenyewe hatu support. Sasa unafikiri nani wa nje atakaye support wakati kama sisi wenyewe hatutaki kushirikiana? Kwa ni hivyo.
Sasa neno zito sana, support kati yetu sisi wenyewe ni ishu kubwa zaidi, na Takti amesisitiza hilo. Binafsi nimelipigia kelele sana na nimezungumza mara nyingi katika videos na interviews tofauti tofauti ambazo nafanya na wasanii. Tulizungumza na Mr Blue hapa, naye alithibitisha kitu hicho hicho kwamba yeye amekaa kwa muda mrefu kwenye game kwa sababu hakuwahi kuwa na chuki. Sekunde chache sana, la mwisho kabisa, isizidi sekunde 30.
La mwisho kabisa, Tactic What It Is hapa, naomba support yako wewe kama mdau wa muziki au mshabiki wa Tactic What It Is, naomba support yako kwa kuingia katika akaunti yangu ya YouTube kama Tactic What It Is na kwenda kusubscribe na kuangalia nyimbo zangu. Lakini pia kama nilivyotaja hapo awali kwamba napatikana kwa namba ambazo nilitaja. Kwa hiyo naomba support yako kama mdau wa muziki ama mshabiki wa muziki, naomba support yako kunisupport ili muziki wa Kitanzania uweze kufika mbali, kwa sababu nina ndoto za kufikisha muziki wa Kitanzania mbali sana, kwa sababu ndoto zangu ni kuwa best Africa. Kwa hiyo na naamini itafika, lakini siwezi kufika bila wewe katika muziki, na ndo ndoto zangu. Ndio.
Muziki umekuwa na mambo mengi sana kwa sasa, vitu vingi vimekuwa vinajitokeza kwenye upande wa muziki. Wengine wanaogopa hata kuingia. Tumeshuhudia kuna wanamuziki wakubwa sana ambao wamekuwa midomoni mwa watu kwa kiwango kikubwa sana. Haikupi hofu wewe ya kuwekeza na kufocus zaidi kwenye muziki?
Kwa mimi hainipi hofu, ila inazidi kunipa ujasiri. Inazidi kunipa ujasiri wa kukaza kwamba nami niwafikie wao. Lakini haiwezi kanipa hofu kwa sababu kwanza ukishajijua una talent, lazima uhitaji talent yako ifike mbali. Endapo kama utapata hofu kutoka kwa wasanii wakubwa, basi na wewe hauwezi ukafika pale unapohitaji. Ndio.
Kila mmoja anayefanya jambo lolote lile huwa na ndoto fulani ambayo anatamani kwa namna moja ama nyingine iweze kufika eneo ambalo analitamani ifike. Vipi kwa upande wako, ni nani hasa ambaye anakuvutia na unatamani kufikia level zake kwa sasa, tukianzia nyumbani au hata nje ya nyumbani?
Wako wengi sana katika tasnia ya muziki hapa nyumbani, nje pia. Ila mtu tuseme mtu ambaye ameniinspire sana mimi mpaka katika muziki au ambaye nilikuwa nikimpenda sana alikuwa ni Beka Ibrozama. Ni mtu ambaye namfuatilia sana uimbaji wake. Yeah, hivyo. Lakini kwa nje mimi namkubali sana Wizkid. Yeah.
Kidayo, kizazi cha Kiafrika. Nikirudi hapa hapa ndani ya Bongo Flava na muziki wetu kwa ujumla, kumekuwa na kambi hizi huku mtu anasema mimi WCB, huyu mara Konde Music Worldwide, mara Kings Music, The Industry na recording label nyingi ambazo ni kubwa, lakini ambazo zinazungumziwa sana ni hizi nne: Next Level, Wasafi, Konde Gang, Kings Music. Wewe kwa upande wako umefikiria ama umewahi kutamani kuwa ndani ya moja kati ya record label hizi?
Yeah. Nadhani ni nafasi ambayo kila msanii mchanga anahitaji kuwa katika hizo lebo hizo nne. Ukizingatia ni lebo ambazo hata wewe mwenyewe ukiangalia wasanii waliopo ni wasanii ambao wana vipaji kweli kweli. Umeona? Lakini kitu pekee nadhani kuna kitu kinaitwa nyota au bahati. Kwa sababu unajua kwa katika lebo hizo nyingi, hizo lebo nne ni bahati pia. Lakini ukiachana na bahati pia ni kipaji. Ina maana kama kila mtu ana kipaji chake, naamini kwamba ipo siku na kipaji changu kitasikika kwa watu, kitaonekana na nitakuwa mmojawapo kati ya hizo.
Unahisi wale ambao wameondoka kwenye hizo lebo hawakuwa na nyota wala kipaji? Maana kuna wengine walisainiwa na wameondoka. Tumeshuhudia Harmonize, Rayvanny wanaondoka WCB. Tumeshuhudia Killy, Cheed, Anjella wanaondoka Konde Gang. Cheed, Killy wanaondoka Kings Music. Unahisi hao hawakuwa na kipaji cha kufiti katika record label hizo?
Wana vipaji vikubwa sana. Lakini ambacho naweza kusema ni kwamba mziki wa zamani na wa sasa Ni muziki, ni vitu viwili tofauti. Ni muziki wote lakini ni vitu viwili tofauti kwa sababu nasema hivyo kwa sababu zamani ilikuwa ni kipaji zaidi. Kipaji zaidi mtu anaonekana, lakini sasa hivi sio kipaji zaidi, muziki umekuwa biashara bro. Umeona, na kinachofanya watoke sio kipaji tena, ni biashara. Sasa biashara ndo zinafanya hawa watoke, lakini mimi naamini kwamba katika muziki wangu au kipaji changu nadhani ni kipaji ambacho chenye nafasi kukaa katika level zote hizo. Najiamini na naamini ninaweza kutokana na kipaji changu, naamini naweza na nina sababu ya kukaa katika level zote hizo.